Kwenye hili. Yaani kwa hesabu za haraka haraka tu kunaonekana kuna kitu ambacho hakiko sawa. Wanaondosha watoto ambao wana haki, wanaingiza watoto ambao wanakuja wapya. Kwa kwenye hili pia tunahitaji mtusaidie. Kwa hiyo mtakuwa naye aweze kutoa clarification hawa watatu, na tunawasaidiaje hawa kuwarudisha katika nafasi zao kuweza kufanya mitihani. Lakini kama itakuwa time ishakuwa late, namba NECTA wameshatoa, maana yake tunafanyaje na wale ambao wamepewa namba hawakuwa na uhalali wa kupata namba kwa sababu waliondoshwa watu, baadaye wao ndio wakapata nafasi ya kuweza kuingia.
Mkuu wa wilaya ya Kaskazini B Unguja Rajab Ali Rajab ametoa maelekezo hayo alipofika skuli ya Unique Planning iliyopo shehia ya Upenja mkoa wa Kaskazini Unguja, ambapo alibaini tuhuma anazofanya mwalimu mkuu wa skuli hiyo kuwaondosha wanafunzi kutambuliwa katika orodha ya wanafunzi wa skuli ambao wanataka kufanya mtihani wa taifa na badala yake kuwasajili katika orodha ya wanafunzi binafsi bila ya kuwepo taarifa.
Tunahitaji majibu ya mwisho juu ya hawa wanafunzi hawa watatu ambao wametolewa na school candidate hapa. Hatima yao hawa ni nini? Hatima yao hawa ni nini? Kwa sababu kama NECTA maana ushapeleka mpaka namba zao, hawa haujawapelekea. Maana hatima ya hawa, hatima yao ni kitu gani? Kwa hiyo majapano walipo nalichukua tuweze kuona. Halafu kingine, wanafunzi wale watatu ambao wamepelekea namba NECTA, wanafunzi wale watatu ambao wamepelekwa namba NECTA hawakusoma hapa form 3. Maana yake nao pia tujue details zao zikoje, wametokea shule ipi na walikuwa kuwaje mpaka ikiingia hiyo.
Naye mmoja wa mzazi wa wanafunzi waliofanyiwa uhamisho huo amesema amesikitishwa na vitendo alivyovifanya mwalimu mkuu wa skuli hiyo ambavyo amekuwa akivifanya bila kuwashirikisha wazazi wa wanafunzi hao.
Kwa kifupi ni hicho kwamba mwanangu hakufanya mtihani wa mock, na vile vile kwamba ametolewa kwenye usajili wa shule, yupo kwenye private candidate. Sasa hili swala kidogo limefanywa baina ya shule na mtoto bila kumshirikisha mlengwa ambaye ni mimi mzazi. Kwa hiyo hicho kitu nilikuja hapa shuleni, walichonieleza walimu sikukubaliana nacho, kwa sababu waliniambia kwamba wamempunguzia masomo kutoka masomo 9 kuja masomo 4 ambayo wana uhakika atapasi. Sasa hii kitu kinanichanganya kidogo, kwa nini mfanye hiki kitu bila mimi mzazi kunishirikisha?
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa skuli ya Unique Learning Charles Lubega amekiri kufanya uhamisho huo kwa wanafunzi watatu, huku akidai kuwa mpango huo unalenga kuwaandalia wanafunzi mazingira mazuri katika mitihani yao ya taifa.
Wakiingia kwenye utaratibu wa kawaida, hizo maksi zao ambazo ni mbaya sana kwa kweli zitaambatana nao mpaka siku ya mwisho. Sasa tukawa tunajaribu kukwepa kile kitu kwa ajili ya manufaa yao.